Assalamu alaikum. Kwa jina anaitwa Zeyana Seif Salum, natokea katika kikundi cha Wema Popote kilichokuweko Bambi Sokoni. Kikundi changu kilianza mwaka 2009 tarehe 22 mwezi wa 10 2009. Tulianza na wanachama 29 tukiwemo wanawake 22, wanaume 7. Tukaenda, tulikuwa tunaweka hisa shilingi 500 hisa moja. Tumeenda hisa shilingi 500, tukawa tunaweka hisa 1500 kwa wiki. Tukiwa tumeenda ndani ya mwaka mmoja tukafanya mgao. Baada ya kufanya mgao tukapata maximum kwa kila mwanachama mmoja kwa mwaka mmoja akapata takriban kama hisa ni 200,000 kama na 75,000. Kwa hiyo tukavunja. Baadaye kunako mwaka wa 2015 ukaja mradi wa Weza 2 ambao ni uwezeshaji wa wanawake kiuchumi ili kuongezea wanawake kipato. Kwa hiyo mradi huu uliletwa na Milele Zanzibar Foundation ambao ndio wafadhili wa mradi huu wa Weza 1 ambao Weza 2 ambao unatekelezwa na TAMWA pamoja na hiyo Milele. Kwa hiyo wao wakaanza kutupa elimu ya jinsi gani tunatakiwa katika vikundi tuweke na kukopa, jinsi gani ya kufanya biashara kama wanawake ili tujiongezee kipato. Kwa hiyo kutokana na ile hali kuona kwanza kuna baadhi ya vijiji bado mazingira yao yako magumu, wanawake bado mazingira yao yako magumu sana sana, pengine wanawake wanapendelea kutegemea waume peke yao, yani wao hawawezi kujituma wao kama wanawake. Kwa hiyo mradi huu ukatuwezesha, yani mwanamke kama mwanamke anatakiwa aje awe vipi, yani anatakiwa ajitume vipi. Pia mwanamke anaweza kuwa mjasiriamali bila kumtegemea mwanamume au kumtegemea ndugu au chengine. Kwa hiyo mradi wa Weza 2 ulitupa elimu ya ujasiriamali, tukawa tunatengeneza hizi sabuni. Mwanzo tumepewa elimu tukawa tunatengeneza sabuni kwa kutumia ndoo tu, vifaa vya kawaida. Tunasema ni kiwanda cha nyumbani. Maana unaposema una kiwanda cha nyumbani ni zile malighafi zako pamoja na vitu vyako vyote, basi pia tayari umetekeleza kiwanda cha nyumbani kwako. Kwa hiyo baada ya kupewa ile elimu tukawa tunaitumia kama ni kikundi. Kwa hiyo tukawa tunatengeneza sabuni, tunatengeneza kwa kutumia ndoo, tunakoroga. Tukishakoroga tunakata, tukawa tunapata sampuli kama hizi hapa ambazo ndio hatua ya mwanzo tulikuwa tunapata sampuli hizi, tunakata kwa vibao, tunauza kama hivi. Kwa hiyo tukaona unapouza sabuni hivi inakuwa haiuziki sana, wateja wengi wanaikataa kwa sababu inakuwa pengine inaingia mavumbi, inaingia na vitu vingine. Kwa hiyo pia mradi huu wa Weza 2 ambao unafadhiliwa na Milele ukatuwezesha jinsi gani ya kuifanya bidhaa iwe bora na iingie katika soko la nje pamoja na soko la ndani. Kwa hiyo ikainatupa mafunzo mbalimbali. Tukawa tunaenda katika mafunzo jinsi gani ya kuboresha bidhaa. Hivi hatuna budi kwa shukuru Milele Zanzibar Foundation kwa mafanikio tuliyoyapata. Tunaweza tukasema tumefanikiwa kama wanawake kwa tulikotokea mpaka sasa hivi, tunaweza tukasema tuko juu kwa sababu tulikuwa chini sana. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema tuko juu kwa sababu sasa hivi mradi wa Weza 2 ambao unafadhiliwa na Milele Zanzibar Foundation kwa kutekelezwa pamoja na TAMWA wametuwezesha kutujengea kiwanda cha kutengenezea sabuni ambacho kiwanda hicho kipo Bambi ndani ya wilaya ya Kati Unguja katika shia ya Bambi. Kiwanda hicho tayari tumejengwa jengo na sasa hivi mna mashine. Kwa na sasa hivi sabuni zetu sisi hatutengezi tena kwa kupitia yale mandoo tena na mishebeki sijui nini mijeledi, hatutengezei vile tena. Sasa hivi sisi sabuni zetu tunatengezea katika mashine. Tunazitoa sabuni zikiwa ziko safi. Tumetoka katika sample hii, sasa hivi tuko katika sample hii. Unaikuta sabuni iko vizuri, imepakiwa vizuri kabisa, mteja teme yote anaingia. Pia mradi huu upande wa mafanikio umetuwezesha kutupeleka katika taasisi mbalimbali za kiserikali. Kama sasa hivi tumeshasajiliwa kikundi chetu, kwa hiyo sasa hivi tuna bidhaa zetu pia sasa hivi zishakwenda katika bodi ya madawa, chakula na vipodozi, kwa hiyo tuna certificate pia. Pia sasa hivi mradi umetuwezesha kutupa elimu ya kuwa walipa kodi, yani kuwa wazalendo. Yeye unapolipa kodi kwa hiyo tayari umeshakuwa mzalendo. Kwa hiyo pia sasa hivi tumewezesha, kwa hiyo tuna TIN number katika vikundi vyetu. Kwa hiyo bidhaa yetu sasa hivi tuna uwezo wa kuiuza ndani na nje ya nchi. Pia tuna uwezo wa kuiuza katika maofisi tofauti. Kwa vile sasa hivi bidhaa yetu imeshakamilika, iko vizuri.